Sana unaninyima amani kila siku, afadhali tu ya jana. Huyu dada kwa umbea na kikoma za kipaji, neno si neno taongea, atahifadhi kichwani. Friji lake ligandishi barafu wala juisi, chipsi kavu haziwezi bila kuongeza na chumvi. Ah, nye nye.
Hivi Queen, ni mara ngapi nimekwambia kwa swala hilo hilo tu mimi nakupenda, lakini bado unielewi mpaka dakika hii.
Jamali, sikutaki. Kwa nini unielewi Kiswahili? Mimi sikutaki.
Ah, mimi sikati tamaa juu yako. Ah, mimi bado nakupenda sana na siwezi kukata tamaa kabisa.
Kwa hiyo nikusaidieje?
Ah, huenda labda ulikuwa na hofu kwa mimi nitakuchezea. Mimi siwezi kukuchezea. Mimi na mpango kabisa wa kukuoa kuweka ndani.
Yaani kuhusu kuolewa silifikiri kabisa kichwani kwangu. Yaani silifikirii hata kidogo. Kama umekosa maneno ya kusema, kwa hiyo.
Sijui mimi na nini jamani. Ila ngoja nipambane tu. Nikipata vyangu watakuja tu.
Ah, mwenyekiti. Maana nimetoka huko hea hea nikasema ngoja kwanza mwenyekiti ana nini? Mbona salamu hizi za kasi sana?
Hamna. Hamna kasi, kawaida.
Ah, basi sawa, ndo nimekuja kukusikiliza mwenyekiti wangu.
Mimi nimekuita.
Sawa.
Si unajua mianzini yetu hatuna mweka hazina hii. Yaani imedolola.
Ah, ni kweli. Ni kweli.
Sasa si unajua kazi kazi bila mweka hazina haziendi vizuri. Kama nikaona ngoja nimkabidhi majukumu yake Bwana Mbega. Utusaidie kwenye jambo hili. Hatuna mweka hazina. Si unajua kila kitu akiendi bila kumpata mtu ambaye anahifadhi hifadhi mambo. Kwa hiyo utusaidie kwa hili.
Mwenyekiti.
Ndio.
Mbona nipa mzigo mzito sana?
Hapana, hamna hata uzito hapo. Tutashirikiana, tutakuwa bega kwa bega pamoja, yani tutakuwa pamoja na wewe. Utapoona hapa pazito basi utatuambia, mimi na wajumbe wangu tutakusaidia kwa sababu tushawekana sawa.
Basi sawa.
Ndio.
Kwanza niseme sawa. Na pili nishukuru mwenyekiti kwa kuona umuhimu wangu.
Sana sana nikaona.
Nashukuru sana. Na pia nikuondoe wasiwasi.
Ndio.
Kwamba tutafanya kazi vizuri.
Ndio.
Tutahakikisha mianzini yetu inapendeza.
inapendeza, Inang'aa kama wenzetu.
Kabisa kabisa. Na pia yani kwanza nikuulize, ushaelewana na wajumbe wako?
Hawana shaka.
Hawana shaka.
Nishaongea nawe, hawana shida.
Ah, basi
Tushaongea, tushakaa pamoja, tumemalizana.
Hiyo haina shida mwenyekiti.
Ndio.
Hiyo haina shida. Tupambane, tuhakikishe mianzini yetu inafika sehemu na kila kitu kiwe sawa.
Ndio. Na Jumatatu utakuja, yani nitakuita nije nikupe karatasi za yani vinyaraka vya kutendea vitendea kazi nikukabidhi.
Ah, Jumatatu eh?
Jumatatu.
Sawa mwenyekiti, mimi nimekuelewa.
Ndio.
Na Jumatatu mapema tu mimi nitafika.
Tukifanya mapema mambo yanaisha mapema.
Basi sawa, hiyo haina shida mwenyekiti.
Haya, hamna shida.
Ah.
Haya, karibu mzee Mbega.
Haya.
Haya, mimi nimefurahi kwa hilo.
Washirika, nimewaita hapa, kuna jambo linanikwaza sana.
Ni jambo gani hili?
Kuna vijana wanajifanya vibaka sana. Sasa wameingia kwenye 18 zangu.
Hata mimi nimezisikia hizo habari, ila sijajua ni wakina nani.
Hao vijana ni akina Lunia na wenzake.
Mkuu, tunahitaji ruhusa yako katika hili.
Natoa ruksa mara moja, mwende mkamshughulikie.
Sawa mkuu.
Unajua nini mwanangu Mo? Kuna bonge la kazi leo, wewe msikilize kwanza. Ah, ndogo fani hapa. Ah.
Eliza maisha yangu, mimi nawaza maisha yangu tu, mie maisha yangu, nalia mi peke yangu tu. Eliza maisha yangu yako hatarini mie. Mimi nawaza nikikupenda Eliza nitakupa nini wewe? Sina kitu, kipato changu cha chini, afu kwetu mi mwenyewe maskini, sina godoro mifani nalala chini, miogo kandolo ndo chakula changu mimi. Sana waza ukitaka ela kusuka nitaitoa wapi mimi? Eliza ukitaka ela kijola nitaitoa wapi mimi? Eliza sio kama na kukejeli, Eliza huo ndio wangu ukweli, mimi nawaza nikija kukupenda kweli, naofia wenye pesa tanitapeli. Eliza sio kama na kukejeli, Eliza huo ndio wangu ukweli, mimi nawaza nikija kukupenda kweli, naofia wenye pesa tanitapeli. Mimi nawaza maisha yangu tu, naofia maisha yangu mie. Ona dogo fani nimetoka Ifakala, we hapa mjini nimefikia Mbagala, we sina kitanda wala chumba cha kulala. Eliza kikupenda sitanitoa kafala. Eliza maisha yangu changamoto, ona mimi napitia misoto, napambana nami nijepata kipato, nikikupenda niweze sevu shida zako. Eliza maisha yangu changamoto, oya mimi napitia misoto, napambana nami nijepata kipato, nikikupenda niweze sevu shida zako. Ila kwa sasa kipato changu cha chini, afu kwetu mi mwenyewe maskini, sina godoro mifani nalala chini, miogo korojo chakula changu mimi. Sasa kipato changu cha chini, afu kwetu mi mwenyewe maskini, sina godoro mifani nalala chini, miogo kandolo ndo chakula changu mimi. O mama mama, mdogo fani hapa anakubali sana, au unasemaje mwanangu?
Oa, kaka una kitu.
Au sio?
Wewe una kitu mwanangu. Yaani lazima tutoboe mwaka huu.
Nakubali sana.
Yaani tusipotoboa mwanangu, mimi niite mbwa niko pale.
Wangu hakika.
Ni kama kawaida mwanangu.
Au sio?
Unajua.
Au sio? Yaani mimi nakubali mwanangu ile ile mwanangu.
Unajua kaka, una kitu, una kitu.
Au sio? Ila unajua nini mwanangu?
Ndio.
Sio anivesha sasa mwanangu kinikataa. Mimi kama nimekosea niambie.
Yaani wewe mwanangu, mimi ukikosea mimi lazima nikwambie.
Yeah.
Mimi niko nyuma yako sasa ukikosea.
Kabisa yani. Na mimi ndo nahitaji kama hivyo yani. Hata kwenye makosa nirekebishe, unajua?
Yaani kweli. Yaani mwanangu nyimbo lazima utoke kaka.
Na uhakika mwanangu.
Lazima utoke.
Mimi nakubali sana.
Lazima tutoke mwaka huu kaka.
Kwa uhakika mwanangu tukaenda studio kitu?
Lazima kinyooke, lazima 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 kaka, lazima.
Nakubali, nakubali sana.
Mwanangu unajua.
Oh, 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 yeah.
Mnajifanya wauni sana nyinyi eh?
Nisameheni haki ya Mungu, mimi naacha, nisameheni. Mimi sio muuni.
Sasa leo tutawafundisha adabu.
Hamna, mimi sio muuni, mimi sio muuni.
Ukitaka usamehewe, tunaomba uache raia wawe na amani.
Mimi nitaacha kabisa.
Unashtuka nini? Unashtuka nini? Wewe si muuni?
Hizo muni mamangu.
Wewe si muuni?
Hapana mamangu.
Acha nikuonyeshe wauni wanavyokuwa.
Hapana mamangu, nisamehe, mimi sio muuni mamangu. Mimi sio muuni mamangu.
Kwa hiyo huyu Mbega ndo atuzidi wote hapa wajumbe wenzangu?
Hilo haliwezekani. Hawezi kutuzidi wote hapa. Lazima tufanye kitu.
Wajumbe wenzangu, mimi siku ile kwenye kikao nilikubali, lakini sio kama nimekubali moja kwa moja. Nilikubali ili mradi kupunguza makelele tu pale kwenye kikao. Ila wajumbe wenzangu, nina wazo.
Wewe mdogo wetu vipi mbona unatembea kindezi hapo vipi?
Fresh tu bro.
Afu nini bwana nimekuona mdogo wetu.
Ndio.
Kaambia mdogo wako umesikia wewe? Yuko na jamaa wa kuimba Mrs. The Mind mtaani. Sisi mpiga vitu vyetu mnakuja mnaimba imba sana. Wasanii mtakuwa nyinyi?
Bro, tunapambania ndoto zetu bro.
Ah. Wewe kama una ndoto afu una hazitimii, lala tena zitatimia, usile pigo hizo. Ni pigo za kusema hapa mna kila siku hapa kelele hapa mtaani Mrs. The Mind. Umesikia afu taarifa tu, umesikia?
Poa, nimekuelewa bro.
Ah. Sitaki pigo hizo, umesikia hata kidogo na mind kishenzi ujue. Afu hapa kitani mimi nitakuja kuwahamisha ujue kwa pigo hizo hapo, umesikia?
Haina noma bro, mimi ujumbe nitamfikishia jamaa.
Utakuja kufanya kitu ndogo wangu kwenye mimi mbaya, umesikia?
Haina noma.
Tafuteni mahali pa kuimbia sasa mtaani, umesikia?
Sawa.
Utakuja kuharibia afu mko nao. Blaza kazingua, blaza kazingua. Mimi nakupangilia wewe.
Haina noma bro.
Sitaki pigo hizo.
Haina noma. Poa, haina noma bro.
Fresh, taarifa zifike.
Haina noma.
Fresh.
Da. Haina noma. Sisi tunapambana ndoto zetu tuzitimize, lakini mtu amekatisha tamaa kama hivi. Ila poa tu, bali tutatoka hapo mwisho wa siku atupigie simu. Nakatia simu.
Na miuni ndo siseme, kutwa kusaka mapene, uwe mwembamba umnene, wanakaba usiseme. Mtauni ningejua wala nisingehamia. Na dalali anajua ndo maana amenichunia. Mtao nye nye mtao jamani, sijui una nini mtao nye mtao jamani, na ukishaingia utoki mtao nye mtao jamani, jamani umenishinda.
Ah, mke wangu.
Ndio.
Vipi?
Safi kwema.
Kama kawaida.
Kama kawaida niambie.
Safi, umeshindaje?
Safi.
Ah, mimi ndo narudi saa hizi wapi tena?
Hapo kwa matatu, hapo kuna shughuli ndo naenda.
Ah, shem vipi?
Safi kwema.
Kama kawaida.
Kama kawaida.
Upo?
Nipo.
Kama kawaida yako mama kudamshi.
Kama kawaida yangu.
Au sio? Sawa, vipi mke wangu, chakula tayari?
Eh, tayari. Oh, nikaa ulikuwa na kiwazia.
Sana mke wangu, maana nina njaa mpaka sielewi. Kama tayari basi mimi ngoja niende nikapate kidogo.
Shemeji Mbaula alikuja, umeonana naye?
Eh, Mbaula nilionana naye. Wakati natoka zangu kazini, nikutana naye njiani hapo. Kuna taarifa kidogo alinipa kwa kwamba nilikuwa naitwa na mwenyekiti. Kwa hiyo ikapitia kwa mwenyekiti, tumeongea, ndio hivi narudi zangu nyumbani.
Kwa mwenyekiti kuna usalama kweli?
Ah, usalama haupo bwana. Kawaida, mwenyekiti ni mwenyekiti tu. Na mimi ndio mwanakijiji wake. Kwa hiyo tumekwenda tumeongea, ni mambo ya kawaida tu.
Kwa maana alivyokuja mpaka ameniogopesha.
Au sio? Lazima uogope. Tena baba la baba linaitwa na mwenyekiti leo ukose kuogopa. Ila kawaida kuwa na amani mke wangu. Kuwa na amani kabisa. Sawa.
Sawa.
Basi sawa, nisiwachoshe na nisiwacheleweshe. Acha mimi niende nikapate kidogo.
Haya, fine.
Sawa eh?
Oh, oh, oh. Oh, oh, oh. Yeah. Mtaa jamani, una mambo mengi sana, una ninyi maamani, kila siku afadhali tu ya jana. Oh, oh, oh. Oh, oh, oh. Oh, oh, oh. Yeah. Mtaa jamani, una mambo mengi sana, una ninyi maamani, kila siku afadhali tu ya jana. Huyu dada kwa umbea kakikoma za kipaji, neno si neno taongea, atahifadhi kichwani, friji lake ligandishi barafu wala juisi, chipsi kavu haziwezi bila kuongeza na chumvi. Ah, nye nye mtao jamani, sijui una nini mtao nye mtao jamani, na ukishaingia utoki mtao nye mtao